Oh, mjomba. Baba, habari gani? Habari za hapa nyumbani?
Shikamoo.
Baba, habari za hapa?
Safi za huko.
Ah, njema tu.
Karibuni.
Haya, umeitika wito.
Ah, sawa.
Wito.
Wito mjomba.
Mama, anko,
Ndio.
Ndio.
nimewaita hapa,
Haya.
kuna shida imetokea. Mama,
Ambia mwanangu.
mume wangu leo asubuhi amekuja hapa nyumbani akiwa amebeba msalaba, na msalaba huo mama ukiwa umetapakaa damu, na akaingia nao mpaka ndani.
Eh?
Ila kuna jambo nilimuuliza, kati ya msalaba na mtoto kipi bora? Mama, mume wangu aliona bora msalaba kuliko mwanangu mama.
Eh?
Na wewe mume wangu mama anashindwa kumthamini mtoto wangu.
Pole sana.
Naumia mama.
Eti baba, anayosema mkeo ya kweli?
Na
Eh?
ndio kweli.
Moto wapi msalaba?
Rafiki yangu alinipa mkeo.
Vitu vya hatari kama hivyo. Wewe ndio mtunza hazina za watu za kuhatarisha maisha ya watu kama hivyo. Hujui kama una familia? Unafikiriaje maisha ya mke wako na mtoto? Sasa baba, viwili kimoja kichaguliki vile vinachagulika. Baina ya msalaba au mke na mtoto ndani. Sawa? Sishindwi kuchukua mtoto wangu na mjukuu wangu na uwezo wa kuwalea.
Mjomba, anachokumzungumza mkeo umemwelewa? Umemsikia? Kweli si kweli? Nataka unieleze mjomba.
Kweli mjomba.
Sasa nasema hivi, mimi kama mzazi wako, kama mjomba wako, naomba ingia ndani haraka, nachukua msalaba urudishe huko ulikotoa msalaba. Ukitaka ulazi wangu mimi kama mjomba wako, naomba kachukue huo msalaba haraka sana, urudishe huko ulikotoa.
Sawa mjomba, kwenda kutoa.
Umenielewa mjomba? Haya, nyanyuka. Urudishe huko ulikotoa.
Nenda baba, si uende.
Sawa, nitaenda.
Kimoja kichaguliki vile vinachagulika, kati ya msalaba au binti yangu na mjukuu wangu.
Mjomba, sisi mbona tukuishi hivi hivi na shangazi yenu mjomba? Eh? Leo toka kipi
Mboga. Mboga mboga.
Asante. Naomba mboga. Mchicha.
Sema mchicha. Una mfuko?
Vile nyumba ni
Chagua mwenyewe tu kama vipi.
Naenda hivi hivi nyumbani sio mbali.
Haya, karibu.
Mimi mpaka nikauliza kwa nini ametuagiza masharti kidogo?
Oya, oya, sikia.
Jini unaanguka hapa.
Oya, huu sio muda wa kulaumiana mnajua. Sio muda wa kulaumiana.
Simba kwa mimi vipi? Asi mambo
Na yote mnataka nyinyi hapo. Wewe ndio mmeharibu masharti.
Nani? Wewe unatuleta kwa mtu ambaye anatupa masharti ya
Ndio nawaambia lawama sitaki. Mimi simeharibu wenyewe masharti.
Mimi najua tu.
Mganga amesema ukae nao mtu mmoja. Nyinyi mnazingua
Sawa, tuondoke sasa.
Mimi najua tu kupeleka kwa ndogo eti kuku ngine kwa kafara.
bana. Yaani msiniambie kabisa mambo yenu ya lawama. Wakulu! Wakubwa! Tumerudi vijana wenu, tunaomba msaidie. Najua tumekosea masharti, tusaidieni.
Wakuru! Saidieni vijana wenu, tumerudi. Tumekosea masharti.
Ongeeni kwa sauti basi wasikie.
Tunajua wakubwa mmekasirika, tunaomba mtusaidie. Tunapata tabu vijana wenu, tunateseka huko.
Tunaomba msaada wakuru. Tumekosea masharti vijana wenu.
Sasa mbona hawaji?
Lakini haya yote mmeyataka nyinyi kunileta sehemu ambayo sio sahihi.
John, huu sio muda wa kulaumiana. Sawa? Haya yote kwanza umeyataka wewe. Wewe ndio wa kwanza kuvunja masharti.
Lakini kweli John, hayo tumeyataka wewe. Usingevunja masharti tusingekuwa hapa.
Jamani, kumbukeni masharti ambayo tumepewa, masharti madogo. Hivi tutapataje utajiri kwa masharti haya? Masharti ya kuagiziwa kuku.
Ila kweli Ansi, hayo yote yako wewe. Huyo unaona wapi mtu kwamba kuku tu kuku tu. Kuku tu. Ni masharti ya kupata matajiri.
Kwa hiyo lawama mnaamua kunipa mimi, si ndio? Sawa. Mganga hayupo haonekani. Basi tuondokeni. Tuondokeni.
Tunaenda wapi na huu msalaba?
Sasa kama unakaa, kaa hapo hapo.
Natabaki nao Ansi msalaba. Tuondoke John.
Lakini kumbukeni jamani.
Sitaki lawama, tuondokeni. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Oh, poleni sana.
Asante.
Lakini haya yote vijana wengi sana hutumia njia hiyo iliyokuwa si sahihi. Lakini vijana hao wanasahau kwamba kuna Mwenyezi Mungu, yeye ndo mtoa riziki, yeye ndo kila kitu katika dunia, ambaye alitengeneza mchana na akatuwekea mwanga, lengo tutafute riziki sisi katika dunia, tuhangaike huku na huku kutafuta riziki. Pia akaweka usiku. Usiku maana yake nini? Usiku akaweka kiza, lengo turudi nyumbani tujipumzikie sisi wanadamu. Lakini huu mchana wanadamu tunautumia vibaya kwenye kutafuta riziki, tunatumia kwa njia mbaya, mbovu mbovu kabisa kutafuta riziki hizo. Ndio kama njia hiyo ambayo mmepita nyinyi. Lakini haya yanawezekana.
Inawezekana.
Yaani linawezekana, ni tatizo dogo sana. Japo ni kubwa lakini ni dogo. Maana watu wengi wanasahau kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndo anatoa riziki kwa mtu amtakaye, na humnyima amtakaye yeye kwa muda ule anaotaka yeye. Lakini wote tunamwomba nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ndugu yangu, kuna kijana mmoja kutoka Pemba. Huyo kijana mdogo lakini amejaliwa karama, ndugu yangu sijaona. Yaani yupo vizuri, unajua yupo vizuri kwenye mambo hayo, hatumii mzizi yeye, hatumii tunguli yeye, Qurani hii aliyoiumba Mwenyezi Mungu aloishusha ndio hutumia yeye kusaidia wanadamu. Lakini yupo amekuja na huyu maajabu alionyesha, kwa mimi niliona maajabu alionyesha yeye. Kuna bwana alilala miezi 6 kitandani, miezi 6 kitandani. Juzi kaamka hapo badala kuja yeye mzima, yule bwana anafanya shughuli zake.
Hivi una uhakika unayoongea mimi kweli yataisha ya mateso ninayopata?
Kaka, nakwambiaje? Kwa hiyo bwana Haya matatizo madogo sana yataisha kwa kalama tu alizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Je, nao wenzako wako wapi?
Wenzangu tukiwahitaji wanapatikana, wanakaa hapo kati tu.
Wanapatikana.
Ndio.
Basi itakuwa vizuri nikienda na nyinyi wote na hao wenzako, sababu yule bwana anapatikana hapo nyuma tu kwa mzee Mohamed.
Basi tunaomba tupeleke ndugu yangu.
Sawa.
Tatu.
Naweza tukaenda.
Nitashukuru sana tukifanikiwa kwa hilo.
Kwa hiyo usijali ndugu yangu.